Baadhi ya wakazi hao ambao nyumba zao zimebomoka na vitu vyao kusombwa na maji wamesema mpaka sasa hawana la kufanya zaidi ya kuendelea kuishi katika nyumba hizo, huku wakazi wengine wakiwa na mtazamo tofauti juu ya mafuriko hayo baada ya nyumba zao kubomolewa.
Pamoja na kwamba daraja lina ufinyu, kutokuwa kubwa na milango kuwa ni mmoja, lakini nasema athari kubwa ambayo inatuathiri zaidi sisi, mto Msimbazi wameufunga, maji yote wameelekeza katika mto Kigogo. Hiyo ni athari kubwa ya kwanza, ambayo kama athari ingekuwa imetolewa kule, nafikiri athari iliyotokea huku isingekuwa ni kubwa zaidi kama ilivyo sasa.
Nyingine, huu mto wetu, mto Kibangu huu mto umebanwa kando kando, watu wamejenga mpaka ukingoni mwa mto umebanwa. Mto una sehemu zake huku mita 30, mita 30 kutoka mtoni, watu zile mita 30, ndani ya mita 30 wamejenga. Mto unahitaji kupumua.
Taarifa ambazo mimi nimezitoa kwa mtendaji ni kwamba wale ambao wako kando kando ya mto wanatakiwa wahame, na watahamaje ni kwamba ni lazima wapewe viwanja na serikali. Sasa taarifa hiyo nimemwambia mtendaji ili mtendaji amwambie mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, iwasilishe kwa mkuu wa wilaya, wa mkoa, hatimaye wapate viwanja ili waweze kuondoka kwenye mto. Ni kweli maeneo haya si salama kabisa.
Wakati huo huo, uchunguzi wa ITV umebaini kuwa njia ya treni eneo la Tabata Matumbi ipo hatarini kupotea baada ya kingo za reli hiyo kumomonyoka, huku safari za gari moshi katika jiji la Dar es Salaam kupitia reli hiyo zikiwa bado zimesimamishwa.
Kwa kweli ni tatizo, kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea reli hii ndio kama mkombozi, lakini mmomonyoko huu tayari ni kwamba athari kubwa itatokea kwenye reli yetu hii, sio vinginevyo. Na hii yote inasababishwa na kiwanda kubana sehemu kubwa ya mto huu, matokeo yake maji hukimbilia kwenye reli. La msingi na shauri, kama uwezekano upo, kule mwisho kabisa kule wabomoe kule, waupe nafasi njia ya maji ya kwenda moja kwa moja, kwa sababu pale kwenye kona maji yanadunda, yakidunda yanatawanyika hivi. Pale patakiwa pawe open kabisa, wale waliojenga sehemu ya pembeni huku watu waondoke katika ile miti pale.